Kuchezea maisha ya rais. Chezea maisha ya mtu mwingine, lakini usichezee maisha ya rais. Rais anaongoza Kenya hii watu milioni 50. Kwa hivyo kabla hujafikiria kurushia rais viatu, fikiria mara ya pili kwamba rais ndio mkuu wa jeshi na ofisi yake, na mahali popote. Kama unataka jua rais mahali popote akitoka hapa Kenya huwa anapatiwa gwaride ya jeshi kila mahali katika kila nchi. Kwa hivyo wale ambaye walirushia ama yule ambaye alirushia rais achukulie hatua mara moja, kwa sababu rais ni kiongozi na anaheshimika na inatakana aheshimiwe kila mahali ambaye anaenda.
Labda vijana, wito wako ni upi?
Vijana.
Kukosea rais heshima. Rais anafaa aheshimiwe, na as much as we differ with our president politically or in any way, we must respect our president. Number two, I know most of the guys or youths in Kenya right now are hungry because of maybe because of the cost of living or the challenges that are facing. So I want also to urge this government, youths are unemployed. There is this.
Mimi nilikuwa na kashifu sana wale vijana walikuwa kwa mkutano pale Migori. Na huyo kijana mwenye alichukua hata miaka ya kuchukua kiatu kulinga Mheshimiwa Rais. Hiyo ni makosa kubwa sana. Hiyo tuna appeal, tunataka DCI waingilie katikati, wafanye investigation, tuone wakina nani walipanga hiyo mikakati hadi kafika hao vijana wakaenda kwa hiyo mkutano ili kudarau mkutano rais na kutupia Mheshimiwa Rais kiatu. Hiyo kama sisi vijana wa Busia sana tumekasirika sana, tunakashifu sana kwa umoja. Hiyo ni makosa kubwa sana. If you can differ in politics, let us not differ. Again, you can differ in ideology. But maneno ya kukosea Mheshimiwa Rais heshima mbele umati na hiyo function, kama unajua hauko unahitajika kwa hiyo function, tafadhali next time vijana wetu wa Kenya hapa,